Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kumaliza mikataba yao ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kwa msimu wa mwaka 2022 2023, kwa sababu tunashuhudia kwa sasa ligi kuu ya NBC inaelekea ukingoni na klabu hii tayari kuna wachezaji 9 ambao wanakwenda kumaliza mikataba yao, na kwa mujibu wa kocha anaofahamika kwa jina la hapa tunamwongelea Profesa Nabi, basi baadhi ya wachezaji hao atakwenda kuwakata na kuachana nao kwa sababu havutiwi na kiwango chao. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga Sports Club wanakwenda kumaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu, ikiwa tayari Yanga ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa tishio barani Afrika. Kwa mujibu wa kocha, yeye atakwenda kusajili wachezaji wachache tu, huku wengine wakienda kuboreshewa mikataba na wengine wakienda kuachwa moja kwa moja, kwa sababu Young Africa kwa sasa ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri sana. Kwa hiyo ngoja tukakutajie orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambao wanakwenda kumaliza mikataba yao na huenda wengine wasiongezewe na wengine wakaongezewa. Kwa hiyo tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza mzawa ambaye anakwenda kumaliza mkataba wake ndani ya kikosi cha Yanga ni beki wa katikati Ibrahim Bacca, ambapo mchezaji huyu Ibrahim Bacca alijiunga na klabu ya soka ya Yanga akitokea KMKM huko visiwani Zanzibar. Na mchezaji huyu kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa rais wa Yanga, hapa tukimuongelea Engineer Hersi Said, aliweza kuthibitisha kwamba watakwenda kumboreshea mkataba na mshahara wake mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo Ibrahim Bacca anakwenda kumaliza mkataba, lakini Yanga watamboreshea mkataba wake. Mchezaji mwingine ni Metacha Mnata, ambapo Metacha Mnata alijiunga kwa nusu msimu ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili ya kwenda kuokoa jahazi mara baada ya Abu Twalib Mshery kuumia. Kwa hiyo Metacha Mnata alisaini nusu msimu na ndio hivyo anakwenda kumaliza mkataba wake. Lakini mchezaji mwingine mzawa ni Crispin Ngushi. Crispin Ngushi anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka Yanga, na Yanga hawako tayari kumwongezea mkataba mpya mchezaji huyu Crispin Ngushi. Mchezaji mwingine ni Dennis Nkane, The Wonder Kid. Dennis Nkane anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini Yanga mchezaji huyu watakwenda kumwongezea mkataba kama kocha atalitaja jina lake kama miongoni mwa wachezaji ambao wanataka kuondoka nao katika msimu mpya 2023 2024. Eric Johora anakwenda kumaliza mkataba na kikosi cha Yanga. Huyu ni golikipa nambari 3 wa kikosi cha Yanga. Dickson Ambundo alijiunga na Yanga akitokea Dodoma Jiji, mkataba wake naye unaelekea ukingoni na Yanga wanaonekana kumpa mkono wa kwaheri kwa sababu ameshindwa kupenya katika kikosi cha kwanza. Lakini mchezaji mwingine ni Yusufu Athmani ambaye yupo kwa mkopo kwa sasa katika klabu ya soka ya Coastal Union, na mchezaji naye pia mkataba wake unaelekea ukingoni. Lakini bila kumsahau mchezaji mwingine ni David Bryson, fullback ya kushoto, naye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu. Hao ni baadhi ya wachezaji wazao ambao wanakwenda kumaliza mkataba na kikosi cha Yanga. Turudi katika mastaa wa kigeni ambao wanakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga katika ili dirisha kubwa la usajili. Mchezaji wa kwanza ni Jesus Ducapel Moloko AK47. Huyu anakwenda kumaliza mkataba, lakini kocha ameweza kuvutiwa na kiwango chake na ameweza kulipendekeza jina lake miongoni mwa wachezaji ambao wanatamani waongezewe mikataba. Kwa hiyo Yanga watakwenda kuboresha mkataba wa Jesus Ducapel Moloko. Mchezaji mwingine ni Tuisila Kisinda TK Master, alijiunga na Yanga katika dirisha kubwa la usajili, lakini alisaini kandarasi ya kuitumikia Yanga mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa sasa Yanga watakwenda kulifikiria jina lake kama ataendelea kusalia ama kuondoka katika kikosi cha Yanga. Lakini mchezaji mwingine ni Super Bernard Morrison, alijiunga na Yanga akitokea Simba Sports Club na alisaini kandarasi ya mwaka mmoja kuitumikia Young Africa. Kwa hiyo Yanga kwa sasa wanachokiangalia ni kuweza kuboresha mkataba wa mchezaji huyu, ama kama kocha atomtumia basi Morrison atakwenda kuachwa. Mchezaji mwingine ambaye alisaini mwaka mmoja ni Stephane Aziz Ki ambaye kwa upande mwingine naye pia mkataba wake unaelekea ukingoni.
Na bila kumsahau kocha mwenyewe Mohamed Nasreddine El Nabi anakwenda kumaliza mkataba. Kwa hiyo Yanga wataangalia namna gani ya kumboreshea mkataba kocha huyo ambaye kwa sasa anawindwa na baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika kama klabu ya Wydad Athletic Club. Na bila kusahau kwa upande mwingine Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto huenda Young Africa wakamuuza mwishoni mwa msimu kwa sababu mchezaji huyo ameonyesha hana mapenzi ya kuichezea klabu ya soka ya Yanga. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wanamaliza mikataba na baadhi ya wachezaji ambao Young Africa watakwenda kuwauza kama tulivyokuambia hapo, mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum, huku Mayele naye pia akiwa anawindwa sana na vilabu vikubwa barani Afrika. Nenda eneo la comment kwa upande wako katika wachezaji wanaomaliza mikataba. Je, ni wachezaji gani waongezewe mikataba waendelee kusalia Yanga? Ka comment hapo eneo la comment. Asante, bye bye.